Siku ulipozaliwa, siku ya kwanza kuzaliwa, ulilia. Uliyapanda maisha yako hapa duniani kwa machozi. Na haya tunaita ni machozi ya alfa. Mtoto akizaliwa, kitu cha kwanza ni kilio duniani. Na wakati ule ambako analia, analia kwa machozi mengi peke yake. Na sisi wa theolojia tunaita haya ni machozi yanayoitwa machozi ya alfa, kwa sababu anayapanda maisha yake duniani. Wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Wakati wale madaktari na manesi na wakunga na hata wazazi wakiwa wao hawalii, wakiwa wanafurahia maisha ya huyu mtoto kwamba amezaliwa, ni mtoto wetu, amezaliwa, wanabakia kufurahia. Hawa hawatalia siku hii, hawana machozi ya alfa hawa. Hawa hawatalia. Lakini siku huyo mtu atakapokuja kufa na umri wa miaka 10, miaka 70, miaka 80, yeye akiwa amenyamaza kimya kwenye jeneza, wale walionyamaza siku ile ya kwanza watalia machozi yanayoitwa ni machozi ya Omega. Kwa hiyo Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Watu wengi wanatamani sana kuvuna kwa furaha na kwa kelele za furaha, lakini hawajui ya kwamba kuna kupanda kwa machozi. Stay in trust, bakia kwenye tumaini, kwa sababu pengine machozi unayolia sasa ni machozi ya mbegu. Una kitu ambacho unakipanda, na ninajua kwa hakika utavuna, na utavuna kwa vigelegele vya furaha. Wengine wanatamani wasipite hicho kipindi cha machozi, lakini kipindi cha machozi ni kikubwa sana na kina maana kubwa, na pengine